Welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. Our subject on the show tonight is traffic jams, and who better to speak about traffic, especially in the city, than the Deputy Governor of Nairobi, Honorable Jonathan Mueke. Jonathan Mueke, ladies and gentlemen. Wapi makofi ya governor? Thank you. Thank you. First of all, Governor, I'm so happy. I'm so happy umenisalimia. I'm so happy. I want to show you something I was really holding my heart for before we started the show.
We're privileged to have Deputy Governor himself, Jonathan Mueke. Karibu.
Asante sana.
Be hanging here.
Governor, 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 I was so worried about that.
Ningekusnow.
Response time yako ya salamu ni kama ya Bonoko ya kuongea. Karibu sana.
Asante.
Welcome to the show.
Asante daktari.
We are doing very well in traffic in Nairobi. We are top 10 in the world, actually.
Let me just give you a background.
Yes.
1963, there was 300,000 people in Nairobi and 4,000 cars.
Yes. Okay.
Now, 54 years later, there is 5 million people in Nairobi. That's just during the day. At night, there's 4 million.
Now that is something that was done in 1963.
Yes.
Does that mean that we are to solve that we have to turn back the hands of time?
There's a few things that cause traffic. One is that over congestion of the city, and we didn't improve over the years that road infrastructure.
Okay.
Yeah. Number two is you're moving around almost 2 or 3 million people in, out, and around the city in 14-seater matatus. So the matatus are full and they're part of the congestion vile umeona kwa hiyo clip yako. What we have done is we have now created satellite matatu termini outside of the city.
Yes.
And in the last 4 years, we've done about 7 of them.
Okay.
There's New Ngara, there's Murang'a Road, there's Desai Road, there's Park Road, there's 2 Murangas actually. There's railway over here that we have also been able to do, and there's Pangani.
Okay. Okay.
So we say, so when the matatus come all the way from outside of the city, they go in the peripheral. Yani hauingii CBD.
Peripheral. Okay.
Yeah, so you go outside Ngara, Pangani, Railway, Muthurwa. Then from there,
Watu wacheze nje.
you get maziwe msi uko funny.
No, niko serious.
Yeah?
Hata niko na idea poa sana.
Mi niko serious na unanienjoy.
Niko serious. Actually, I have a better idea. You've done all that. Sindio? You've done all that.
Okay.
You've done all that. Then see basi, do you think this will work? Watu wa nje ndio wanaleta traffic Nairobi, si ndio? Watu wa nje. Sisi watu tunaishi huku tuko sawa. Si ndio?
Apa, sio, sio.
But why don't you lock the city? Like, huko.
No, sio, sio.
And you have officers pale kwa mahali Nairobi inaanza, mahali hao watu wa nje wanaleta traffic. You inspect them. Unaenda wapi? Kaa nje. Mlisema gava iko na do yenu. Sasa imefika how much?
72 billion.
72 billion. Mbona msiwafanye vile nyi hufanya watu wengine hawajalipa rates? Mtime tu unye akipita mshike Mercedes mbili. Mwende nayo. Mngoje tena next time.
Hauwezi kwa sababu sasa hapo ni national security na sisi ni waungwana. Yeah? Tunajua tukienda tu clamp judiciary kuna wasi hapa kwanza, hata nikiangalia masura hapa kuna wasi wako na makesi hawatahudumiwa.
Okay. And some of the things that hiyo do inaweza kuwa imefanya.
Wacha niwaambie sasa, Thika Road kutoka hapa Ngara mpaka Thika, both sides 6 lanes, inaitwa super highway, ilijengwa na 26 billion shillings.
Yes. Yes. Okay. 26 billion.
Gava iko na yetu 72. Sasa we imagine ni nini hatuwezi jenga hii Nairobi kama tuko na hiyo.
So president akilipa rent tunatengeneza Thika.
Kaa tano.
Ambia president alipe rent kwa hii kamera sasa hivi.
Kaa tano.
Mwambie alipe rent. Mwambie alipe rent. Nani anafaa kuongea hiyo?
Maze president, we toa tu amri hiyo do itoke.
Wao watch. Mwambie. Wacha kuzunguka huku. Mwambie. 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 Mwambie yeye alipe.
Ndio hiyo do itoke tuhudumie hao wasee wote wa Nairobi.
Umehepa hiyo story. Mwambie ana watch, you watch show yetu by the way.
Haya.
Mwambie nyi mmezoea Baba Ngina alipa rent. Like mwambie as in mwambie hapa.
Maze Orezojo, tuko na shida mtaani.
Hii do 72 billion. Tushakam State House tukiwa na Mbuyu Buda Kidero. Maze tumeomba hiyo do miaka 4 haijakam. Mabarabara sasa angalia, Daktari Kingori anasema kuna jam.
Before we close, si upeana final moment. Hii ni moment ya guest kwa show. Sana sana wasi wengi hupenda kutumia hii platform kucomplain. Unajua kucomplain? Wewe ni laid back, unajua complain? Kuteta?
Najua kuteta.
Hebu test test.
People have a track record. I've been able to come here and give my track record. Ni nini tumefanyia watu wa Nairobi. And yule mama mboga ambaye tumemwekea taa na sasa biashara yake imethrive, anafanya usiku na mchana, anatufeel. That's a track record. Ile biashara wase wameexist.
Hao ni wasee wana exist.
Yule mtu ilikuwa inamtake, you have to bribe somebody, una take 2-3 months kupata business license. Sasa unaenda kwa phone yako, uko kwa dinga, kabla ufike tao kutoka Jeri ushakuwa na business license yako, unaiprint ukifika tao, ameifeel. Now wale wengine wapinzani, Sonko akija hapa, he has to give his track record. Which bill has he passed in parliament for the 7 years he has been there?
Si parliament kuna hoteli hiyo ya restaurant.
Sio kulipa, kupitisha. Ni bill gani amepitisha? Kazi ya senator ni kuenda kuunblock hizo maissues. So when he comes here, he has to give his track record, because a track record doesn't lie. And I'll finish with a quote.
Yes.
There's a fellow called Bishop Augustine. He was a philosopher in the United States in the 1600s. Alisema, the truth is like a lion. You never have to defend it. You let it loose, it will defend itself. So kila mtu akamapa na track record yake.
The truth is like a lion.
You don't have to defend it. You let it loose, it will defend itself.
The lion. So when those lions were roaming in the sea, that was the government telling the truth. Eh? Ah. Sawa. That's a very, very important point on the show, and I really hope story ya traffic itaisha kabisa. Tungependa sana kuongelea story za hii harassment ya inaitwaje? Harassment by county officers sometimes, but that tunataka kuinvite governor kuje tuongee story ya bylaws if possible.
Sawa.
But parking yangu tu peke yake, eka moja land rates ni how much?
Ah, hiyo utaget. Parking utaget.
Land rates ya ka parking tu ya arrangements.
Hiyo utaget, usijali.
How much? Si so tatu.
Land rates ni so 3 kwa siku.
Yangu si si yo yangu sasa nikisema hii eh.
Hiyo yako? Ah, hapana. Yaani unataka property ya gava iko yako.
Ni mimi nakaa mtu naingiza gari hapo kama siko.
Nyinyi ndio wale macartels.
Sisi
Maze tumenyonga macartels huko, ndio unaona tunapigwa sana by the way.
mnapigwa sana. Na cartels ni nani?
Tumenyonga macartels.
Cartels ni nani?
Wale wa kuiba mashamba hii Nairobi. We angalia na wale watu wetu wote wanatuoppose, wanatembea na wale makanselors wa zamani.
So cartels ni councillors wa zamani.
Tumenyonga hiyo story. Ndio walikuwa naiba mashamba.
So waizi wa shamba ni cartels wa zamani. Wanaiba.
Na wako wengi wanataka kurudi. Ndio tumewazimia.
So kuna squad tu wao ni councillors wa zamani, wao ni hata hawavai tena.
Wa zamani kazi yao ilikuwa kuiba mashamba.
Kazi yao ni kuiba tu mashamba.
Hao ni macartels.
Unaamka asubuhi unapata shamba yako ilikuwa hapa na leo haiko.
Imeishia by the way, imeenda missing. Tumewanyonga kabisa tukiwa na gavana.
Hao ndio macartels.
Hao ni macartels.
Ni shamba peke yake. Ama wana deal na kila kitu nini nini.
Ni vitu mob ma kusupply mahewa. Watu walikuwa na supply hewa City Hall. Tumeinyonga.
Hewa. Kwani mna breathe nini City Hall? As in City Hall hakuna oxygen new letter, new outsource.
Kuna watu wana supply, hakuna kitu wana supply, inaenda through the system.
Oh, nimekuget. Mimi nilikuwa nafikiria, the governor is not breathing. Wapi mtu wa oxygen? Wapi?
Hapana, walikuwa na supply nothing na wanalipwa.
Mimi Uniambie nikuje huko City Hall, naweza kuwa waziri wa nini?
By the way, wacha
Actually mimi nakwambia for real, mnaweza jitetea na mimi.
director of jokes.
No, not director of jokes.
Director wa jokes.
Mimi niko tu mimi. Alafu mkiulizwa mbona hamjatengeneza barabara, mseme the minister is not serious. For real. Serious, for real, for real. You can do that. You can use me as an alibi. Actually, make me head of all the ministries. Alafu mnasema, why is barabara hazijatengenezwa? Why is health is deteriorating? Ask the, mnipatie jina, title.
But hapo kuna shida kidogo.
Overall minister.
Hapo kuna shida kidogo.
Shida gani?
Mimi na Bwana Kidero sio wase wa my excuses.
Yes. Si excuse, ni legit.
Timu yetu ni timu kazi. Hapana.
Kenyans know.
Kusema minister sio serious, hiyo ni excuse.
Si, ni valid, inaweza pita. The overall inaweza kuwa the supreme minister, inaweza kuwa prime minister wa county anaitwaje?
Hiyo ni excuse. Hatukwagi na hiyo.
Wapi makofi ya governor? Thank you. Thank you for coming on the show.
Asante.
Asante sana. Now, that's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. Kingori.